Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.
Naam, habari na karibu sana mtazamaji wa PONCIAN TV. Jina langu naitwa Maria Alphonse, ninakuletea habari mbalimbali za ndani na nje ya Tanzania. Lakini kumbuka kama ndo kwanza kabisa unaweza kuungana na PONCIAN TV, ni kushauri usisahau kusubscribe ili uweze kupata notifications ya mambo yote yanayotokea hapa hapa PONCIAN TV. Lakini pia usisahau kulike, kucomment na kushare na watu mbalimbali ili waweze kujua basi vitu gani ambavyo vinaendelea. Na sasa twende sambamba. Viongozi watatu wa chama cha wananchi CUF akiwemo mbunge wa Kilwa Kusini Seleman Bungara almaarufu kama Bwege wamefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Lindi na kusomewa mashtaka matatu ikiwemo la kutishia kuua. Mbali na Bwege, wengine waliofikishwa mahakamani hapo ni naibu mkurugenzi wa habari, uhusiano na uenezi Mbarala Maharagande pamoja na mwenyekiti wa halmashauri ya Kilwa Abu Mjaka. Washtakiwa hao walifikishwa jana mbele ya hakimu mkazi Lilian Lugalabamo. Kila shtaka la kwanza wote wanashtakiwa kwa uchochezi. Akiwasomea mashtaka viongozi hao, mwanasheria wa serikali Abdurrahman Mohamed alidai washtakiwa hao wanadaiwa kufanya makosa Novemba 20 mwaka huu eneo la Kilwa Kivinje, wilaya ya Kilwa mkoani Lindi. Alidai washtakiwa hao wote kwa pamoja wanadaiwa kutoa lugha ya uchochezi, kutishia kuua pamoja na kutoa lugha za matusi. Mwanasheria huyo wa serikali alidai washtakiwa wote kwa pamoja wamefanya makosa chini ya kifungu cha 390 na cha 89 ibara ya pili A kanuni ya uchaguzi ya tarehe 16 2015. Hata hivyo, washtakiwa wote kwa pamoja wamekana makosa walioshtakiwa nayo. Mwanasheria huyo alidai mahakamani hapo kuwa katika shtaka la kwanza ni la uchochezi ambalo wameshtakiwa watuhumiwa wote watatu. Aliweza kusema maneno yafuatayo. Shtaka la pili ni la kutishia kuua ambalo ameshtakiwa nalo Seleman Bungara almaarufu kama Bwege, alisema huku akiruka shtaka la tatu kutokana na mmoja wa washtakiwa hao ambaye pia ni mbunge wa Mchi Hamid kutokuwemo mahakamani hapo. Na shtaka la nne linamhusu Mbarala Maharagande ambaye ameshtakiwa kwa kutishia kuua, huku shtaka la tano linamhusu mwenyekiti wa halmashauri ya Kilwa Abu Mjaka ambaye alitoa maneno ya matusi kwa wanachama wa CCM kwenye mkutano wa kampeni, alidai mahakamani hapo. Katika kesi nyingine namba 11 ya mwaka 2018, aidha katika kesi nyingine namba 11 ya mwaka 2018 inayomkabili mbunge huyo, mwanasheria mwingine wa serikali Juma Maige alimsomea mshtakiwa kosa linalomkabili kuwa ni pamoja na kukaidi amri halali anayodaiwa kupewa na askari polisi ya kumtaka akae umbali wa kilomita 200 wakati wa uchaguzi mdogo wa kuziba nafasi ya ubunge jimbo la Liwale uliofanyika Oktoba 13 mwaka huu. Maige alidai kutokana na ukaidi huo mshtakiwa alifanya makosa kwa mujibu wa kifungu cha 390 na 89 ibara ya pili A kanuni ya uchaguzi ya mwaka 2015. Hata hivyo, mshtakiwa amekana kosa na wamechukuliwa dhamana ya watu wawili, kila mshtakiwa kwa dhamana ya shilingi milioni 1 kwa kila mmoja. Kesi hizo namba 10 na namba 11 ya mwaka 2018 zilihairishwa hadi Disemba 3 mwaka huu kwa ajili ya kutajwa mahakamani hapo. Akizungumza nje ya mahakama hiyo, wakili Rainier Songea alisema anachokishukuru ni kwa wateja wake kupatiwa dhamana na mahakama hiyo. Ni haki ya mshtakiwa licha ya wanasheria wa serikali kujaribu kuzuia wasipewe dhamana. Wakili Songea alisema wateja wake walipata dhamana ingawa wapo mahabusu, kwani barua za wadhamini wao zimebainika kuwa na makosa. Amesema wateja wake walikamatwa Novemba 21 mwaka 2018 wakidaiwa kutenda makosa mbalimbali ambayo ni kutishia, kutoa lugha isiyofaa na kushawishi watu kufanya makosa. Songea alisema kulingana na makosa hayo, Bwege alitimiza masharti ya dhamana hiyo, lakini kwa makosa mengine ambayo ametenda na wenzake ametaja masharti ya dhamana ambayo washtakiwa hao walitakiwa kuyatimiza kuwa ni wadhamini wawili wanaoaminika watakaosaini bondi ya shilingi milioni 1 kwa kila mmoja.
Awali akizungumzia tukio hilo, mkurugenzi wa habari, uhusiano, uenezi wa CUF Maalim Salim Bimani alisema viongozi hao walikamatwa juzi kwenye viwanja vya Kivinje ambapo walikuwa katika uzinduzi wa kampeni za udiwani wa kata hiyo. Alisema baada ya kuhutubia walichukuliwa na polisi na kupelekwa kituoni ambapo wanaendelea kushikiliwa hadi kufikia jana jioni. Aliweza kusema maneno yafuatayo: ni kweli wamekamatwa juzi, walikuwa kwenye uzinduzi wa kampeni wa udiwani kata ya Kivinje na mpaka sasa bado wapo mahabusu. Maneno hayo aliweza kusema Bimani. Alisema mpaka sasa baadhi ya viongozi wa chama hicho wanashughulikia suala hilo ili kuhakikisha viongozi hao wanapewa dhamana au wanapelekwa mahakamani kwa mujibu wa sheria kuliko kuwekwa kwa muda mrefu mahabusu. Alidai kinachofanyika ni mwendelezo wa kuvisumbua vyama vya upinzani ili visiweze kufanya kazi zao, jambo ambalo limewafanya polisi kuwakamata viongozi hao bila sababu za msingi. Asante sana kwa wewe ambaye umeweza kuwa nami hapo mwanzo mpaka hapa naposema bye bye. Jina langu naitwa Maria Alphonse, lakini pia usisahau kusubscribe ili uweze kupata notifications ya mambo yote yanayotokea hapa hapa PONCIAN TV. Asante sana na see you next time. Bye bye.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.